Nitoe rai na agizo kwenye taasisi za serikali, lazima wanapofanya na utoaji wa ajira, iwe kwenye wizara yoyote, watu wenye ulemavu lazima wazingatiwe. Sheria namba 9 ya mwaka 2010 na sera zake katika utoaji wa ajira, 3% izingatiwe wakati wote wa utoaji ajira katika nchi hii. Manyara oye! Marafiki wa jamaa yangu oye! Mjomba oye! Mjomba ndo anatoa maagizo hapa. Kwa rafiki ni kwenda tu kupiga story, kula nyumbani, au sio? Ndugu zangu, pia katika eneo jingine ambalo Mheshimiwa Rais aliliona, ujumuishaji kwenye masuala ya tehama. Mtakumbuka kwenye sensa ya watu na makazi, Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe aliamua kutoa agizo la kwamba watu wenye ulemavu nao washirikishwe. Kwa hiyo kukawa kuna utaratibu mzuri wa kuweza kuhakikisha sio tu kwamba wanashirikishwa, lakini pia utoaji wa elimu kwa ajili ya watu wenye ulemavu lilifanyika jukumu hilo pale makao makuu ya nchi Dodoma. Kwa hiyo shughuli hii inaendelea na waziri mwenye dhamana husika na masuala ya habari na mawasiliano wanalitambua hilo, na ni eneo la utekelezaji na ni agizo la Mheshimiwa Rais mwenyewe. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nasema hapa sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili tulichukue, waheshimiwa wabunge tulichukue, lakini pia mamlaka ya mkoa pamoja na watunga sera na mkurugenzi ofisi ya Waziri Mkuu ulichukue, ili hii fimbo nyeupe ikawe sehemu ya kiashiria cha utaratibu ambao utawasaidia kuheshimika barabarani na popote wanapopita. Sambamba na hilo, katika eneo hili serikali pia ya alama za barabarani tuko kwenye mpango maalum wa kupitisha alama nyingine za ziada katika vivuko, ukiacha zebra peke yake, lakini kuwa kuna alama za kubandikwa za wale wasiosikia ambao wakati mwingine wana changamoto hizo na tusioona, tuwekewe alama ambazo dereva atajua, na tuende tukatunge sheria kali kwa yule ambaye atashindwa kuheshimu sheria hizi, kwa sababu leo hili eneo tusipoliona la kutunga sheria ambazo ni kali, matokeo yake wataendelea kuvunja. Na niwaambie ndugu zangu, katika sheria hizi na usimamizi wa serikali ya awamu ya 6, utoaji wa haki uliopo kwa mujibu wa sheria namba 9 ya mwaka 2010 inayotoa haki kwa watu wenye ulemavu ni jambo la lazima na ni la kisheria, wala sio hisani wala hidaya, ni lazima kutekeleza. Na hili ni jambo jingine ambalo nalieleza kwenye sheria ya majenzi pia ipo. Kwenye halmashauri, unapojenga ghorofa lazima utengeneze miundombinu pia kwa watu wenye ulemavu. Sasa eti mtu akijenga vile anataka tumpongeze, wakati ni jambo la kutekeleza la sheria. Hatupaswi kupongeza, unapaswa kutekeleza wajibu uliopo kwa mujibu wa sheria. Kumsaidia mtu mwenye ulemavu tunasema eti tunamsaidia. Ni wajibu wetu kama kweli tunaye Mungu aliye hai kufanya kazi hiyo, kwa sababu kufanya hivyo ni unamkopesha Mungu, wala haumsaidii yoyote. Unachofanya na kutenda wema kwa watu wenye ulemavu, unamkopesha Mwenyezi Mungu jambo jema akutendee wewe. Hujafa hujaumbika leo Katambi narudi hapa, lakini toka hapa na Dodoma ni mbali, nani ajuae? Leo tushindwe sisi kusimamia na kupunguza kodi kwenye vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu, labda magongo ya labda miwani au fimbo saidizi, uzipunguzi vya Mungu si Mungu si Asumani, sio? Unaenda unayapata hayo. Na kwa sababu sisi wote ambao tumepewa dhamana hiyo, lazima tujue kwamba lazima tujiandalie mazingira haya na tutengeneze mazingira ya haki kwa watu wenye ulemavu.
Wote tulioko hapa ni wadau wa usafiri wa ardhini. Usafiri wa ardhini ni usafiri kwa njia ya barabara, ambapo humu kuna magari aina mbalimbali, mabasi ya abiria, malori, teksi na pamoja na pikipiki hizi ambazo tunaita bajaji na bodaboda. Hizi zote ziko chini ya udhibiti wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, na jukumu hilo liko kwangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika sheria ya LATRA kifungu cha 6E nakumbuka kinatoa wajibu kwa mamlaka hii kuhakikisha watu wenye mahitaji maalum maeneo ya vijijini pamoja na watu wenye vipato vya chini wanafikia huduma za usafiri na wanaweza kufuatana na vipato vyao. Na katika hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi LATRA katika kulitekeleza hili, wakati tunatekeleza uandaaji wa kanuni za usafiri wa basi za abiria, tulitafuta namna nzuri ya kuwashirikisha watu wasioona ili nao waweze kutoa maoni yao. Kwa hiyo tuliandaa vitabu vya rasimu ya kanuni 130 zenye kuandikwa kwa nukta nundu ili tuweze kupata maoni ya hao wenzetu wasioona. Na hilo limeweza kutusaidia katika kanuni ambazo zilipitishwa mwaka 2020 zimezingatia maoni ya wasioona.
Kwa sababu mkuu wetu wa mkoa ni rafiki wa watu wasioona, na sisi kama Mati Super Brands Limited tumeshiriki tangu mwanzo wa kongamano hili mpaka leo tunapofikia kuhitimisha. Lakini pia niwakumbushe wana Manyara, mara baada ya kongamano hili kuisha, tuna maonyesho yanayoendelea hapa, na leo ni siku ya pili, bado tuna siku tatu zimebaki. Kwa hiyo muendelee kuwepo, tuna bidhaa nyingi za kuonyesha hapa uwanjani. Lakini kwa haya machache, mheshimiwa, tumeona hawa ndugu zetu wanakuja Manyara, wasiondoke mikono mitupu. Sisi Mati huwa ni watu wa maneno machache, kazi kubwa inayoonekana. Kwa hiyo tumeleta zawadi chache mara baada ya kuona ujio huu na kupata taarifa za ujio huu, tuliagiza fimbo nyeupe kwa ajili ya kusupport ndugu zetu wasioona. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba fimbo zile ziletwe ni kukabidhi hapa. Tumeleta fimbo zipatazo 500. Zinasababisha kumuona kwa urahisi na ziko flexible kujikunja na kuzikunjua bila tatizo. Kwa hiyo wanapokwenda aidha anavuka barabara, inapofika usiku zinakuwa ziko na high reflective, zina mwanga mkali sana wa kuweza kumuonyesha mtu ili aweze kumsaidia anayetumia chombo cha moto au kwenda kwa miguu. Kwa hiyo kwa kuunga mkono juhudi za serikali yetu ya jemedari wetu Rais Samia Suluhu Hassan, tumejitolea fimbo hizi 500 ili ziweze kuwasaidia ndugu zetu kokote nchini. Kwa hiyo naomba nikukabidhi mheshimiwa. Asanteni na karibuni sana Manyara.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.